Ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa kazi na professionalism. Lakini inapofika sasa serikali ambayo inataka kufika kwenye dira ya 2025 ni lazima iwe serikali inayofanya kazi pamoja. Hivyo basi leo tuna wizara, zipo wizara kadhaa na ndani yake kuna taasisi kadhaa, lakini kazi ya cabinet na kazi ya MTC, kikao cha makatibu wakuu, ni kucoordinate serikali kutoka kwenye ngazi hizo kwenda kwenye barabara ya kufika kwenye 2025. Na maana yake serikali inatakiwa iwe effective and efficient for delivery. Kama tuna safari ya kwenda 2025, sawa sawa, tumeshakaa tayari kwenye barabara ambayo itabidi tusubiriane, lakini in effective and efficient way. Tusubiriane, Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Ujenzi zina mahusiano ya moja kwa moja. Akishamaliza kujenga uwanja wa Dodoma, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Mawasiliano sasa anaweza kuleta ndege kubwa zaidi. Ndio mahusiano yaliyopo kati ya wizara moja na wizara nyingine. Kwa hiyo kila unachofanya kwenye wizara nyingine maana yake ni output ama ni input. Ile output yako ni input kwenye wizara nyingine. Haitawezekana hospitali imemalizika leo basi vitanda vya hospitali vinawekwa baada ya miezi 8. Hapo maana yake serikali haifanyi kazi kwa coordination. Kwa hiyo nafikiri kazi yangu Mheshimiwa Rais ni kazi yenye changamoto, lakini coordinated government huwa ni government yenye ufanisi na inayotekeleza majukumu yake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa viongozi, asante sana, asante sana. Tutashirikiana, nipo tayari, saa zote, saa 24, siku zote 7, siku zote 7 utekelezaji. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga. Na mimi ninavyomfahamu Mheshimiwa Balozi, leo ndio katoa hotuba, leo ndio katoa. Yeye huwa ni mtendaji zaidi. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu fupi.
Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ndugai, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu Tanzania, Mheshimiwa Hassan Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri wenzangu na mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, naibu katibu mkuu Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa wabunge, wanafamilia wa walioapishwa leo na wote ambao tuko hapa. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa na afya hatimaye kufikia leo hii. Natambua kipindi cha maombolezo, lakini shughuli zinaenda tukimwombea dua aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema. Mheshimiwa Rais, nianze na mimi mwenyewe binafsi kukushukuru wewe maanake kufikia ile jana.
Na mabadiliko yale ya ghafla, nikajikuta mimi niko salama. Kweli kushukuru sana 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 kwa kuniamini kuendelea kwenye serikali yako, na mimi ni kuahidi kwamba nitaendelea kufanya kazi kwa weledi, uadilifu na kufanya kazi kwa bidii ili pia serikali hii yako chini ya Chama cha Mapinduzi iweze kufikia malengo yaliyokusudiwa, na kwamba lolote ambalo lipo mimi niko tayari kupata maelekezo yako na nitatekeleza kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Rais, leo tuko hapa kukiwa kuna pisha mawaziri wenzangu, pia katibu mkuu kiongozi. Nikianza na katibu mkuu kiongozi, nimpongeze sana katibu mkuu kiongozi kwa kupewa heshima ya kuwa kiongozi au katibu mkuu kiongozi. Mimi sina mashaka na wewe. Nimefanya kazi na wewe, umekuwa katibu mkuu wangu nikiwa TAMISEMI. Ulifanya kazi kwa mafanikio makubwa sana sana. Na utendaji wako kila mahali ulipopita umetoka mahali hapo kwa mafanikio makubwa. Kwa tunakuombea sana sana kwenye nafasi hii, na naamini kwa jitihada zako zile zile, uaminifu wako ule ule, utendaji wenye kupenda mabadiliko ule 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 kwenye serikali hii pia tuna matumaini makubwa. Hongera sana, hongera sana. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza waheshimiwa mawaziri wenzangu ambao pia mmepata heshima na ridhaa, mmeaminika kuendelea kushika madaraka kwenye nafasi. Mabadiliko tu kutoka hatua moja kwenda nyingine au kutoka eneo moja kwenda nyingine. Yote hii ni imani ambayo Mheshimiwa Rais anayo. Mheshimiwa Rais, mimi niko na hawa pamoja. Nikushukuru kwa kuwaamini hawa pamoja na mie kuendelea kudumu kwenye serikali yako. Sisi tuna imani kubwa nawe, na kwa kweli kufanya kazi kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Mheshimiwa Rais, wakati wote katika hotuba zako umekuwa ukisisitiza na kuhakikishia Watanzania kwamba hakuna kitakachoharibika, na sasa ni kazi, na ukawataka sisi wasimamizi wa sera, lakini pia watendaji ndani ya serikali kuchapa kazi. Katibu mkuu kiongozi alipotoka hapa amesisitiza kwamba ili tupate mafanikio ambayo ndio ndoto yako na ndio malengo yako, lazima tufanye. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya mawaziri wenzangu, lakini na watumishi wote wa umma ambao sisi tunasimamiana huku chini kwamba malengo yote yako katika serikali yako yanayoongozwa na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Malengo yetu ni kufikisha kwa 90% mpaka 100. Mafanikio haya ambayo tutayafikisha kwa asilimia zote hizo ni kuendelea kuhakikishia kwamba tutachapa kazi na tutawatumikia Watanzania. Na nataka niwaondolee mashaka Watanzania kwamba serikali ipo, tumeanza kazi chini ya rais wetu Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba kila sekta ambayo inaguswa na wizara hizi, ambayo ndio inawagusa wananchi kwenye maisha yao ya kila siku, tutawahudumia na tutawatumikia ili yale malengo yaliyowekwa, matumaini mlionayo wa Tanzania yaweze kufikiwa. Mheshimiwa Rais, sisi muda mzuri sana kuzungumza mengi, lakini tukuhakikishie tu kwamba sisi tuko tayari kupokea maelekezo, lakini pia na kuendelea kutumikia Watanzania kama ambavyo umeelekeza na kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana tena, na bado tuendelee kukuhakikishia kwamba tuko pamoja na tutafanya kazi kwa weledi mkubwa, uaminifu na uadilifu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako na kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa salamu fupi.
Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, viongozi wote wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, mimi naomba niseme mambo mawili tu. Leo ndiyo siku yangu ya kwanza kamili ofisini. Jana nilikaa mpaka saa 12 na hasa nikitafakari agizo lako kwamba sasa huyu mchawi ambaye amekuwa anashindwa kutatua masuala ya mahusiano ya kifedha katika pande zetu mbili za Muungano, sasa nimepewa huyo mtoto nifanye hiyo kazi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Sasa nimepata mrithi. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba Madelu, hii ndiyo iwe kazi yako ya kwanza. Saidiane na Mheshimiwa Naibu Waziri na timu nzima, lakini pia sasa Mheshimiwa Jafo, iwe kazi ya kwanza ya kuhakikisha kwamba tunatatua hilo tatizo haraka iwezekanavyo. Sisi ni nchi moja, hakuna sababu kwa nini tusijenge serikali yenye nguvu kwa kujali maslahi ya pande zote mbili za Muungano. Kwa hili ni agizo na mimi nitalisimamia kwa karibu. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, jana ulikemea kwa nguvu utaratibu wa mawaziri na naibu mawaziri kuvutana vutana. Natumaini walisikia, na hili tutalifuatilia. Kwa nyinyi waheshimiwa mawaziri mlioapishwa leo na naibu mawaziri, wapeni kazi. Tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kuvutana. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nisogeze kidogo, na hili ni kwa Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, kuna mivutano kati ya makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, kama hivyo hivyo ambavyo Mheshimiwa Rais alilisema jana. Keti tu, wapo baadhi ya makatibu wakuu ambao naibu makatibu wakuu akifanya vizuri basi inakuwa shida, na hasa pale wanapojaribu kuweka sauti zao kwamba kwa upande wa fedha taratibu za fedha zifuatwe, inakuwa ni nongwa. Kwa hiyo utakapokaa na makatibu wakuu waambie tunafuatilia, na hili tutachukua hatua. Ni muhimu sana kufanya kazi kama timu moja. Mheshimiwa Rais, napenda tena nisisitize, serikali yako wananchi wamepata mategemeo makubwa sana.
Umeikamata nchi vizuri sana kwa kipindi kifupi, lakini maana yake wizara zote ni lazima zisimamie mapato. Dr. Mwigulu upande ule wa kodi, lakini pia mapato kutoka kwenye taasisi zetu, mashirika, bado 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 sana. Tunataka kuona mapato yakiongezeka. Na zamu hii, Mheshimiwa Rais, sijaomba ridhaa kwako, lakini ningependa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kabla ya mwisho wa mwaka huu tuwe tumefikia walau wastani wa shilingi trilioni 2 kwa mwezi. Inawezekana, inawezekana, mkajipange vizuri. Na kwa upande wa TAMISEMI vivyo hivyo. Mheshimiwa Ummy, huko kuna kazi kubwa. Kuna kazi ya mapato, lakini kuna kazi ya kudhibiti matumizi. Haya mkayasimamie wizara zote. Mkusanye maduhuli vizuri, lakini msimamie matumizi katika wizara zenu bila kupepesa macho. Tutakapoyaona yana shida, basi mjue nitarudi kwa mama nimwambie mama, huyu nafikiri hatoshi kukimbia na sisi. Baada ya salamu hizo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo, sasa Watanzania wanasubiri kukusikiliza wewe, na kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe uzungumze na Watanzania.
Naomba tukae. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Balozi Hussein Athmani Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, na naomba radhi, jana alisema Hussein Yahya, na hii inathibitisha kwamba nilichagua mtu kwa jina na sifa, sikuwa namjua. Nilipoulizwa, huu unamfahamu? Baba mmoja hivi nilimuona mara moja, mwingi mwingi hivi, anafanana na kijazi kijazi hivi, lakini ni sifa ndizo zilizonivuta kuliko kumjua mwenyewe. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Profesa Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali, viongozi wa dini mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, leo naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndo salamu yenyewe hiyo, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi leo sina makubwa, nianze na kushukuru, nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimewasahau makatibu wakuu. Makatibu wakuu mpo? Hello? Sio leo. Mmekuwa wanyonge, sauti hazitoki, sio leo. Lakini inakuja. Nimshukuru Mungu kwa kutujalia kuweko tena hapa leo kwa kula kiapo wale ambao wameteuliwa upya Wapya na wale wa zamani. Lakini nikushukuru pia Mheshimiwa Spika kwa kunitimizia hii safu. Nilikupa kazi ya kuapisha asubuhi leo. Nakushukuru sana. Ndugu zangu mawaziri kwa ujumla, nichukue fursa hii kuwapongeza tena. Niwapongeze tena kwamba tumerudi wote na mabadiliko kidogo katika kuliendesha jahazi letu. Jahazi hili upepo uwe mwingi, upepo uwe mdogo, jahazi hili linatakiwa likate mawimbi, safari ifike. Kwa hiyo uweledi wa kukata mawimbi na safari ikifika iko kwenu. Lakini nimpongeze pia Katibu Mkuu Kiongozi kwa kuaminika kuwa katika nafasi hiyo, na hukuwa na sababu ya kutokuaminika kwa sababu ukiwa balozi unaiwakilisha nchi yetu nje, kwa hiyo uaminifu wako uko kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo hongera sana na karibu sana. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa nakusikiliza wakati unaongea, umeidentify tatizo ndilo coordination ndani ya serikali yetu hakuna, ni ndogo mno. Kila waziri anakamata instrument yake, hakuna ile mwingiliano, na hili nimeshalisema mara nyingi kwa mawaziri. Kwa hiyo ule ugonjwa uliouibua ndio wenyewe, na wewe ndio daktari wa yale maradhi. Nadhani utalisimamia vyema coordination iwepo ndani ya serikali. Kwa mawaziri mliowapa leo, wengine ni kiapo cha pili, wengine ni cha kwanza. Kwa hiyo kwa wale wageni karibuni sana. Lakini kama nilivyosema jana, nimeona nifanye mabadiliko kidogo, na nimechukua wale mabingwa wa sekta nikaona niwasogeze kwenye sekta zao. Kwa mfano, Mheshimiwa Dr. Palamagamba, Profesa Dr. Palamagamba Kabudi, yeye ni bingwa wa katiba na sheria. Nikasema ngoja asimamie katiba na sheria. Mwigulu kwa sifa zake ni mtu ananukia mafedha mafedha hivi, kwa nikaona nimsogeze kwenye fedha. Lakini Kitila naye nikamtoa kwenye uwekezaji, nikasema Mwambe ametoka kwenye uwekezaji, utakwenda kwenye uwekezaji, Kitila nampa biashara, na matumaini yangu utasimamia vizuri. Nilipata headache kidogo mambo ya nje, tukachemsha kichwa na wenzangu nilioshauriana nao, tukamuona Balozi Liberata. Balozi Liberata amekulia ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje, kwa hiyo anajua kila kichochoro, kila deski analijua. Ni matumaini yangu kwamba pamoja na Balozi Mbaru ambaye na yeye ni mbobezi kwenye hilo eneo, mtakwenda kutunyoshea mahusiano na nchi za nje. Lakini kwenye utumishi nako nikaona kakangu Mkuchika kidogo hali sio nzuri nzuri, kwa nikasema nitamtumia mimi ndani, nitafute kijana mwenye nguvu nimpe. Kwa Mchengerwa nikampa utumishi. Lakini kuna wizara ambazo nazo zilikuwa, kwa mfano ujenzi, kwa na naibu waziri mmoja, kasema kwa kazi ya ujenzi iliyokuwepo na umakini wa Chamriho, ngasa ngoja nimuongezee mtu. Nikamwongezea Waitara, kampeleka hapo. Gekul pamoja na kwamba anatoka kule, pengine mambo ya mifugo mifugo anayajua vizuri, kasema ngoja aende kwenye michezo, akashughulike pia kuwasaidia wanawake pia kwenye michezo. Maana wanawake kwenye michezo they are doing better, hawasifiwi. Lakini wenzetu wanaume akishinda tu hata hajafika nusu fainali, kati ya goli tu huku viwanja vinagaiwa. Lakini wanawake wameleta makombe matatu nchini, hawajatajwa wala hawajaulizwa. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais alinipa mimi, sasa nakupa wewe. Nenda kasimamie kwa ujumla, lakini simamia na wale na wengine na wengine, nikaona tufanye. Lakini fakta ya pili ni kuangalia si uwiano, uwepo wa pande zote mbili za muungano. Na kwa maana hiyo katika teuzi nilizofanya nikaongeza wawili kutoka Zanzibar, Balozi Mbaru kwa awe mambo ya nje, lakini fedha nayo ni ya muungano. Kwa hiyo nikasema Waziri Mwigulu atasaidiana na Masauni, lakini ofisi ya makamu wa rais nayo Jafo atasaidiana na Chande. Na ni matumaini yangu hizo combinations zitakwenda vizuri, na naomba mkafanye kazi vizuri. Nataka niwakumbushe jambo moja. Serikali hii ni moja tu. Wote tunafanyia kazi serikali. Sekta yoyote ambayo upo unafanyia kazi serikali moja. Na kwa maana hiyo hamna haja kugombana, kuvutana, huyu kanichukulia instrument, huyu hili ni langu sio lako. Inapotokea hivyo kuna mkanganyiko, na baada ya mabadiliko haya kaeni na muone njia nzuri ambayo mtaweza kucoordinate na muweze kwenda vizuri. Serikali hii ni moja. Kwa hiyo naomba fanyeni kazi kwa lengo moja, kwamba tunawatumikia Watanzania. Sisi ni watumishi wa Watanzania. Na nitakuwa na kipimo cha mabega. Nikiona mtu mabega yanazidi kupanda juu, najua huyo sio mtumishi. Huyo ana enjoy juu ya kiti chake. Na jambo ambalo silitarajii, natarajia mawaziri nisikie mko huko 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 kwa Watanzania, kila mmoja kwa sekta yake, baada ya bunge la katiba. Lakini kwa sasa mko kwenye bunge la katiba. Hivi na maradhi gani na katiba? Nadhani wamenipush push sana katiba katiba, lakini wasahau kidogo. Kwenye bunge la budget, tuko kwenye bunge la budget. Budget tunayoitafuta ni ya serikali. Kwa mawaziri wote lazima mweko bungeni. Mmoja amekwama na hoja, mwingine anayejua anasimama kusaidia. Wote tunatafuta bajeti ya serikali. Bila bajeti ya serikali hatutakuwa na fedha za kuendesha serikali. Kwa hiyo mawaziri wote naomba mwajibike pale bungeni. Na sio si lake bwana, mwachie bwana atajua mwenye. Serikali ni moja. La pili, nafahamu 2025 ipo karibu, na kawaida yetu sio kama Watanzania au kote ulimwenguni, inapoingia kipindi cha pili cha rais aliyepo, watu kidogo mnakuwa mna lile na hili kuelekea mbele. Nataka kuambia acheni. Twendeni tufanye kazi. Hili na lile tutajua mbele. Sawa ndugu zangu, twendeni tufanye kazi. Lakini nalotaka kuambia jingine ni kwamba rekodi yako inakufuata katika maisha yako. Kuna wengine wamekosa hizi nafasi kwa rekodi zao tu. Kwa hiyo rekodi yako inakufuata kwenye maisha yako. Na mimi nitakuwa na jicho kubwa sana, pamoja na kwamba yamerejea, lakini yanaona. Nitakuwa na jicho kubwa sana kuangalia rekodi zenu na safari ya mbele yetu. Lakini nataka kuambia kila yule mwenye nia ya 2025 aache mara moja. Jengine kwenye mapato na matumizi, waziri wa fedha umepewa kigezo hapa cha trilioni 2 kwa mwezi. Tunataka trilioni 2 kwa mwezi, muende mkatanue wigo wa kodi, lakini pia mtengeneze walipa kodi wengi zaidi. Treni mnayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnaua wafanya biashara, mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnaowakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu fanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara, anahamia nchi ya pili. Mnapunguza walipa kodi. Naomba sana nendeni katengenezeni, mkatanue wigo wa walipa kodi. Yale mengine ambayo yanapunguzia watu ari ya kulipa kodi, naomba ukayasimamie. Baada ya kusema hayo, Niwatakie Pasaka njema. Tunamaliza Pasaka lini? Jumatatu, si ndio? Easter Monday, si ndio? Pengine Jumanne tutakuja kuapishana hapa na wengine. Niwatakie kila la heri na Pasaka njema. Asanteni sana.
Tupigie makofi mengi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako